Karibu sana Bongo5.
Ah, thank you bro. Thanks, thanks. Nashukuru.
Jina lako ni Lui kifupi,
Yeah. Jina langu kirefu ni Louis, Louis Vincent Louis. Nimechukua jina la babu. Chukua jina la babu. Ila jina la kisanii ni Lui. Nimeona bora niweke Lui kwa sababu ya ufupisho.
lakini kwenye video unaandika kirefu na kifupi.
Kwenye video naandika kirefu na kifupi. Ile ilikuwa ni idea ya director kwamba kwa sababu anajua yeye mwenyewe ana sababu zake za kiufundi kwamba nikiweka Louis ndefu na chini pale tuweke Lui kwa sababu mwanzo nyimbo yangu ya kwanza nimetumia Lui, Lui.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie project yako mpya 101. Nini hasa umelenga?
Nimelenga mashabiki wa malika yote ikiwemo watoto, vijana na wazee kwa sababu hii ni nyimbo ya kuchezeka. Ndio maana nikaita one on one, maana yake kwamba mimi na wewe, yani kwa tafsiri haraka haraka. One on one ni mmoja na mmoja. Kwa hiyo inamaanisha hapo nimeongelea vitu ambavyo ni nyimbo fina kuchezeka. Ni nyimbo ya mapenzi vile vile na kuchezeka.
Okay.
Yeah.
Bila shaka video yake imefanyika Arusha, eh?
Yeah, Arusha.
Hebu tupe experience ya kufanya kazi na director mkubwa kama Nisha.
Experience ni kwamba nimegundua vitu vingi kwamba mimi nimefanya video yangu ya kwanza nimefanya siku moja video nzima. Nimeenda kwa Nisha nimefanya video siku 4. Na kilichokuwepo kwa Nisha ni kwamba Nisha huwa haandiki script kwamba eti tunafanya hii script utafuata hichi ambacho kinatakiwa kufuatwa. Nisha anaandaa set anakuambia bwana twende location siku fulani. Ukishafika sehemu ya location anakuambia mkaa pale. Ukishakaa mbele ya kamera anaanza sasa kufanya kile ambacho anataka kufanya. Yaani hafikirii kwamba eti nikifika pale nitafanya hiki. Akishafika pale location anakuambia bwana sikia mkaa pale. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuniambia bwana kaa pale, hem fanya hiki, fanya hiki, tunakosea. Hem fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni director fulani ambaye hafanyi kitu ili mradi kitu, anafanya kitu mpaka apate kitu. Kwa hiyo ni moja experience ambayo nimechukua kwangu mimi kwamba he is so serious. Kwa hiyo nilivyoona kwamba yeye yuko serious kwa upande ule, ibidi na mimi hata nikaa mbele ya kamera na mimi niwe serious kama alivyo yeye.
Na location ni nani aliyechagua ile location? Na ni eneo gani lile?
Location tulikaa tukadiscuss, sema sana sana ni timu yake kwa sababu mimi Arusha sipajui vizuri. Mara yangu ya kwanza kwenda Arusha ni timu yake. Baada ya kukaa chini wana discuss bana kuna location fulani sehemu fulani. Kwa hiyo yeah, ilikuwa kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Nimepitia channel yako ya YouTube, nikakuta kuna ngoma inaitwa Kind of Woman.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma kali sana.
Yeah.
Lakini nilivyotazama mapokezi yake sio makubwa sana kivile. Nini hasa tatizo?
Ile nyimbo mara kwanza tulivyoitoa nilibidi nitumie YouTube channel ya Director Jose. Ukienda kwenye YouTube channel ya Director Jose ukiandika pale Kind of Woman by Lui na kuja nyimbo. Kisha kuja nyimbo utaona viewers ambao wamekuja pale ni wengi. Baadaye ku discussing kwa sababu sasa watu at least wameshajua kwamba kuna mtu anaitwa Lui. Basi ngoja basi ni create mimi kama mimi account yangu, sababu mimi mwanzo nilikuwa sina subscriber hata mmoja. Kwa hiyo kwa ni vigumu kwa mimi ninaanza afu niweke video yangu kama ile ambayo tumelipia na hela nyingi niweke kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ikabidi tuweke kwa Jose kwanza, baada ya kuweka kwa Jose nipate viewers ili hata nitakapoweka kwangu mimi nitakapotumia watu link watu wanajua okay fine Lui yupo sehemu fulani. Ndio maana unavyoona kwangu mimi hamna viewers wengi, ila angalia video yangu ya pili ilivyokuwa na viewers wengi. Ni karibia 70,000 na kitu. Umeona?
Kwa hiyo mapokezi ya 101 yanakupa nguvu.
Yeah, mapokezi yake ni makubwa sana kwa sababu hata ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram @LuiWorldwide unaweza kuona comments za watu, unaweza kuona comments za watu YouTube pale chini. Ni kitu ambacho sikukitegemea, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kwamba kitatokea, lakini comments za watu ndio ambazo zinanipa mimi nguvu. Kwa sababu comments zote ukiangalia karibia 98% ya watu wanasema kwamba mwanangu you're good, you're this, you're hivi, you're hivi, you're hivi. Kila mtu ana comment yake na comments zote ni positive.
Nafikiri idadi ya views YouTube hutumika kama kigezo cha muziki kukubalika au ngoma husika kukubalika.
Yeah.
Ni kitu sahihi?
Yeah, ni kitu sahihi kwa sababu the way watu wengi wanavyokuona na kutazama na kucomment, mpaka mtu amechukua muda wake kutazama, baada ya kutazama na akatenda chini pale akaanza kucomment, unajua ni kitu kikubwa, inamaanisha kwamba umemimpress. Kuna tofauti kwamba mtu ambao ukishaweka nyimbo yako au ukishaweka kitu chochote au kazi yako yoyote mbele ya mtu afu mtu ana bwana ana ignore, wewe mwenyewe lazima ujisikie vibaya. Lakini viewers wanavyokuwa wengi, sasa ukiangalia mimi ni nyimbo yangu ya pili, umeona viewers wanavyokuwa wengi zaidi ya 70,000 na 75,000, 80,000, umeona? Yaani swali linakupa moyo kwamba okay fine, watu 80 wamekaa chini kuniangalia mimi, I have something, so you have to move on. Ukiangalia Kind of Woman nilivyoanza na viewers wachache, nimepiga step kama 60% mbele. Yeah.
Na Kusikia kwamba kuna taarifa matetesi kwamba kuna wasanii wananunua views katika mtandao wa YouTube.
Yeah.
Wewe kama msanii ambaye ndo unakuja kwa sasa hivi, unaipokea vipi au unaitafsiri vipi?
So kitu kizuri, japokuwa wao wanaona kama ni njia pekee ya kutengeneza CV, lakini sio kitu kizuri. Mwisho wa siku tunaweza kuangalia kwenye individual, yani individual work. Utavunua viewers, unakuwa na viewers milioni, milioni 3, milioni 4. Mwisho wa siku kumbuka utakuwa na shows. Umeona, kwenye shows watu hawaangalii online. Shows zako watu wanaenda kufanya nini? Kuna ni wanakuja live. Sasa ukishakuwa na viewers milioni 3, alafu mwisho wa siku ukaja kwenye show yako kiingilio, maybe uka set kiingilio afu ukaja kwenye show yako labda unakuta ni watu 50, watu 60, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo sio njia nzuri.
Okay. Sasa hivi 101 ndo inasikika.
Yeah.
Una mipango gani ya kuhakikisha inasonga mbele ama kutengeneza kiki?
Hapana, hapana, mimi siamini katika kiki.
Yaani unaamini katika kiki?
Mimi naamini katika kazi nzuri. Kwa sababu kiki na mwisho wake. Mwisho wa kiki ni aibu.
Okay.
Yeah. Yeah, mipango iliyopo katika swala zima la kusonga mbele, mimi na management yangu ya Aloha Nation na Alma Bronx Entertainment tunahakikisha kwamba kila kona ambayo tunatakiwa kupita, kila kona ambayo ina entertainment thing tunapita, ili mradi watu waweze kui catch up, watu waweze kushika hii nyimbo moja kwa moja, ni ikae kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo kwenye radio, kwenye TV, kwenye blogs kama hivi Bongo5 tumekuja leo. Kwa hiyo niseme ni kitu ambacho tunakipigania ili mradi kiweze kukaa kwenye vichwa vya watu.
Okay. Nimeona umefanya cover ya ngoma ya Diamond na Patoranking.
Yeah.
Nini hasa kimekushawishi ukafanya cover ile ngoma?
Kitu cha kwanza kabisa, I just wanted a recognition kwamba nikifanya hii nyimbo, sababu mtu atavyoingia YouTube ana search nyimbo ya Diamond na Patoranking, sababu hiyo nyimbo ni nzuri, ni banger, watu wengi wanaisikiliza. Kwa hiyo mtu atakavyoingia ku search kuona ile nyimbo, lazima atakutana na cover yangu chini. Ataiangalia, ataangalia, okay fine, this is Lui. Lui huyu anaimba hivi na hivi na hivi. Kingine kwamba ni nyimbo nzuri. Ni nyimbo nzuri na ni nyimbo kubwa. Hopefully ukiangalia waliofanya kazi mule ni watu wakubwa. Kwa hiyo anything can happen. Unaweza ukafanya nani hiyo cover watu wakaona, yeye mwenyewe anaweza akaona akasema kwamba this boy is good. Mwisho wa siku unaweza ukapata deal. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimefocus mimi kama mimi kufanya ile cover, ndio maana nikafanya.
Kuna cover nyingine ulishawahi kufanya kipindi cha nyuma?
Covers nishafanyaga, sema sijaziweka YouTube. Nifanya covers kipindi hicho nafanya muziki, nafanya covers kama sehemu yangu ya mazoezi, nione je, na mimi naweza nikapita kama huyu alichokifanya, naweza nikafanya zaidi ya huyu. Nishazifanya.
Unaweza kutajia mbili tatu hivi ambazo ushawahi kufanya.
Nifanya cover ya Chris Brown ya Back to Sleep. Nishafanya cover ya Chris Brown, I Should Have Kissed You. Nyingi za Chris Brown. Sema nyingi sana nilikuwa nafanya verse moja, verse ya pili najisikiliza. Okay, mtu akinisikiza hivi atanifananisha na Chris Brown, hawezi kunifananisha. Basi nilikuwa na mimi nitafute ngo yangu fulani ambayo naweza nikawa mimi kama mimi. Ndio maana hizo cover sikuziweka. Bora at least ngoja niweke cover za kina Diamond sababu ni Watanzania huku huku, naweza nikapata chochote. Chris Brown mpaka aje akuone, ni aanze kuview kitu chako aweze kweli kuelewa, sio kazi ndogo. Itabidi ufanye cover hata kama 50, 60, umtag kila cover ambayo unatakiwa ku nani ili aone.
Ni ngoma gani ya Bongo Flava ambayo sasa hivi iko kwenye peak kabisa, ni na hit fresh ambayo unaweza kuifanyia cover ama unatamani kuifanyia cover?
Kwenye view zangu mimi kama mimi ni nyimbo ya Gigy Money, yani ndio nyimbo ambayo kila sehemu ninapoenda naikuta. Yani ni nyimbo ambayo huwezi kutegemea, lakini ndio nyimbo ya nampa papa. Yani ndio nyimbo ambayo ukienda club watu wanaruka. Yani nyimbo ambayo ikianza tu huulizi watu wanaruka, wanafanya nini, despite she is Gigy Money, lakini kajitahidi sana. Nyimbo ambayo at least sema sasa muda wake umeisha, siwezi kuifanyia cover sasa hivi. At least kipindi kile ilivyokuwa ya moto moto, sema bado sasa hivi mpaka sasa hivi ni ya moto, sema siwezi kuifanyia cover. Lakini ni nyimbo ambayo nilitamani kipindi kile inatoka niifanyie cover. Sema nilikuwa busy.
Au kufanya collab na Gigy.
Collab na Gigy. Yeah, inatokea nafanya collab na Gigy sababu ni biashara, naangalia upepo wake ni mzuri na she's growing. Kwa hiyo nafanya naye collab, kama ikitokea nafanya naye collab.